Anasema haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama, alimuonyesha kwenye ndoto, kwenye maono. Anambia tazama, aliumba nzige mwanzo wa kuchipuka kwake mimea wakati wa vuli, wakati biashara yako inachanua na kuwa nzuri, nzige. Wakati ndoa yako ina raha, ina furaha, yani unasema darling, sweetie, ghafla shida imeingia kwenye ndoa. Unaanza kumlaumu mwenzako, huyu hana shida, mwenye shida ni shetani. Shetani hakupendi, shetani hampendi Mungu. Atakachofanya shetani kusababisha mafarakano kwenye nyumba yako ili umlaumu Mungu. Mungu anakupenda. Mungu hafanyi kitu bila kukuonyesha. Adui akianza kutengeneza vitu atakuonyesha. Alimuonyesha muombaji nzige. Kazi ya nzige ni kutafuna. Kabla vinavyoanza kumea anakula. Biashara yako haiongezeki, nzige. Mwambie Bwana gairi. Afya yako ikianza kuchanua, magonjwa magonjwa, huyo ni nzige. Sema moto unakula kwenye nchi kavu. Kila kitu kinaharibiwa kwenye nchi, inakuwa kavu, jangwa, moto wa shetani. Ukashuka ukala vitu vya Ayubu, moto wa shetani umekula ufahamu wa mtoto. Wewe unaona ni kawaida tu. Unakuja kanisani ukiambiwa omba, uombi, unafungua mdomo kumbe hauombi. Unaangalia wenzako wanapoomba tu hivi hivi. Wewe umekuwa nani? Umekuwa feni. Hivi tu, hivi tu. Wenzako wanaomba, wewe ni feni. Leo hiyo kichwa anatamka Bwana ishike vizuri na kinywa chako kitamke neno ili upewe ushindi. Ndoa yako ibarikiwe, mtoto wako abarikiwe, kazi yako ibarikiwe, unachokio kibarikiwe. Tumechoka kuonewa. Huu ni mwaka kuzidishwa. Huu ni mwaka kuzidishwa. Mungu amesema, waambie wanangu mwaka huu watazidishwa. Baba, watazidishwaje? Waambie tu mimi ndiye mwenye mipango yao. Mwaka huu Mungu azidishe ufahamu wa kumjua Mungu. Azidishe kiroho chako. Maombi kama ulikuwa unaomba lisali moja, masaa matatu. Yesu amesaa masaa matatu. Liko jaribu liko mbele. Malaika akashuka akamtia nguvu. Yesu anakuwa na msaada, haogopi. Mbele Pilato haongei. Mbona uongei? Kwenye majaribu nguvu ikikufunika hauongei. Kuna wakati wanainuka watu wanaongea sana ili kukuchokoza. Nyamaza kimya. Kinywa chako kikamatwe. Mwache Bwana aongee. Bwana aliongea kipindi cha Daniel. Bwana aliongea kipindi cha Meshaki, Abednego na Shadraka. Bwana aliongea kipindi cha Mordekai. Mordekai alinyamaza kimya. Bwana akaongea. Leo Bwana akaongea kwenye maisha yako. Funga macho yako. Nyosha mikono yako juu. Tafakari Bwana. Hebu angalia nzige walivyoharibu biashara yako. Angalia nzige walivyoharibu huduma yako. Angalia nzige walivyoharibu afya yako. Hiyo sio afya yako. Sio afya yako hiyo. Paulo anasema na Mungu wangu, na Mungu wangu atawapa utajiri ulio ndani yake kwa kadri ya utajiri wake, atawazidisha, atawaongeza kwa kadri ya utajiri wake. Mungu ni tajiri. Haya maisha unayoishi ya kuombaomba sio ya kwako. Mungu ni tajiri, ni baba yako. Mungu ni baba yako. Jitafakari mwenyewe. Umekuwa unadaiwa kila kona. Mungu anasema tutadaiwa, hatukopi, tunakopesha sisi. Sisi ni watu wa kukopesha, si wa kukopa. Wakati wa jaribu la uchumi nimwambia Mungu sikopi. Kwa nini? Mungu wewe ni tajiri, siwezi kukopa. Kama ni njaa, acha nife na njaa. Mungu umeruhusu nifunge. Kama unataka nile, fungua milango ya chakula, fungua milango ya fedha. Mungu wetu ni tajiri, mbingu ni Yake, nchi ni mali yake, dunia na vyote vijazao ni mali yake, nasi tu watu wake. Hivyo vitu ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hayo maisha unaishi sio ya kwako. Nzige wamepita, moto umekula, umekula afya yako, umekula ndoa yako, umekula watoto, umekula watoto wako. Horibosa karamashiki ripakasaya rekesekebo indoria makalabosha. Tafakari, Bwana akupe kuona, macho yako ya ndani yatiwe nuru, uone utajiri uliofichika ndani ya Kristo Yesu, tena utajiri ulio heshima. Makakakakaka rebekela mashakaba oh raboko shanda rabo shekete riko rabasaka rimakatakasa shekelelele ribokoto ripakatakasakadaba. Oh, hiyo biashara yako nzige wamekula. Mwambie Bwana hapana, mwambie Bwana hapana. Amos anasema nikaonyesha nzige, na kipindi hicho ni kipindi cha mimea imechipuka. Ndipo nikasema, e Bwana Mungu samehe na kusia Yakobo, utasimamaje? Utasimamaje na uchumi? Utasimamaje na afya? Utasimamaje na hali? Mwambie Bwana samehe. Gairi Bwana. Sema na Bwana kwa habari ya maisha yako. Sema na Bwana kwa habari ya ndoa yako. Sema na Bwana hao nzige Bwana waondoe. Huo moto unaoteketeza Bwana ondoe. Mwambie Bwana karabasha. Ripopo rikabasaka. Rindorabasika rabu. Mwambie Bwana iwezekane. Ondoa nzige kwenye ufahamu wa watoto wangu, ondoa nzige kwenye ndoa yangu, ondoa nzige kwenye afya yangu, ondoa nzige kwenye huduma. Nimelala sana, nimelala sana, nimelala sana, yatosha, yatosha. Bwana anasema unapokimbia wakati wa majaribu, nguvu zako ni chache. Ha. Oh. Oh, rabokushanda. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Mwambie Bwana nakutaka na nguvu zako. Bwana yatosha, nimezimia kwa muda mrefu. Bwana na nzige umenionea, umaskini umenionea, oh, uchumi wangu umepigwa, ndoa yangu imetikisika. Bwana yatosha. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, muonyeshe ndoa yako, muonyeshe biashara yako, muonyeshe afya yako, muonyeshe huduma yako. Yesu yupo katikati yetu, arejeshaye vile walio na tone tena parare, anarejesha kipimo cha kuja kushinda utakumagika. Bwana arejeshaye yupo, alirejesha vya Ayubu, arejeshe kwako mwaka wa kuzidishwa na kupanuliwa, mwaka wa kupanuliwa. Kiroho kipanuliwe, maombi yapanuliwe, furaha ipanuliwe, oh, hosi yako ipanuliwe, kuonewa kusinuke tena. Hao nzige Bwana ashushe moto, hawatawaje kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 kwa jina la Yesu. Nzige waliyekula biashara yangu leo, moto usingewatawanye. Waliofunga milango ya baraka mbele yangu, Bwana watawanye kwa njia saba. Tamka mlango ufunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nakataa uvivu, nakataa kuchoka kwenye maombi, nakataa usingizi kwenye maombi, Kataa usingizi kwa jina la Yesu. Nakataa. Bwana amesema kesheni, maana mjui siku wala saa. Nakataa usingizi wa kiroho. Nakataa usingizi wa kiroho. Nakataa. Bwana, nivike uweza wako, nivike silaha zenye uwezo katika Mungu, niangushe kazi adui, nibomoe mipango ya ibilisi kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Oh, ndio. Fungua kinywa chako kwa jina la Yesu. Mpoto, poto, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako mpoto. Sema neno kwa habari ya afya yako, sema neno kwa habari ya ndoa yako, sema neno kwa habari ya nchi yako. Bwana atanike nuru Tanzania, Bwana afunike nuru Tanzania, kisha litoke Tanzania kwa jina la Yesu. Bwana afunike nuru Tanzania kwa jina la mipango ya siri ya shetani nchi na iharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Wale nzige waharibu mimea na watawanya kwa damu ya Yesu. Sitaki usingizi wa kiroho, sitaki. Ulipolala shetani akapanda, kapanda magonjwa, kapanda uharibifu, kapanda magomvi, kapanda umaskini. Leo tunang'oa kila pando la adui kwa jina la Yesu. Sitaki usingizi wa kiroho. Sitaki usingizi wa kiroho. Sitaki usingizi wa kiroho. Sitaki. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shike jirani yako mikono. Shike mmoja mikono miwili. Muombe. Shike mikono miwili. Muombe. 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 Usingizi wa kiroho tunaukataa kwa jina la Yesu. Nzige wanayokula mimea inapokuwa inachanua, tunawaponda kwa fimbo ya chuma. Mamlaka za kichawi tunaziharibu kwa damu ya Yesu. Mapepo na majini tunayaseta. Pepo la magonjwa, udhaifu wa mateso tunakukataa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Njoo, njoo. Shikana na hawa hapo, chuma unawachuma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpaka kieleweke, mpaka ndoa yangu ieleweke furaha, mpaka kieleweke leo. Shika mikono hapa binti, mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Yakobo anasema sikuachii mpaka unibadilishe, mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Sikuachii. Bwana na Yakobo anambia Bwana, sikuachii mpaka unibadilishe. Yupo abadilishaye afya zetu, yuko abadilishaye uchumi wetu, yuko abadilishaye afya zetu. Bwana abadilishe afya yako ile furaha. Bwana abadilishe ndoa yako ile furaha. Bwana abadilishe uchumi wako au inua yake juu. Badilisha mikono, mshike mwingine, toka hapo nenda mbali, shike mwingine leo mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Mume unaweza kumshika mke wako, orabosaka, kwa jina la Yesu. Nasema acha usingizi, acha usingizi. Wakina Petro alilala, jaribu limekuja ukakimbia. Usipokuwa na nguvu ya maombi utakimbia jaribu. Oh, mwambie Bwana mpaka kieleweke.
Mikono. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Omba katika roho, kwa mzigo wa ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Omba kutoka ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka. Kila kifungo tunakata kwa upanga wa Yesu Kristo. Wewe nzige nayekula maisha yake, tunakuteketeza moto, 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 moto. Badilisha mkono tena, nenda mbali, chagua mtu, mshike mikono miwili, chagua mshike, nenda mbali. Karabashaka ribora babasiki mpaka kieleweke. Mambo mazuri yajifunue mwaka huu kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, badilisha mkono tena, nenda mbali, badilisha mkono, mwombee mke wako, mwombee kijana wako, mwombee mtoto wako, weka mkono juu yake kwa jina la Yesu. Teketeza nzige, teketeza nzige wanayokula mimea wakati na kuchanua, teketeza nzige wanayokula mimea wakati na chanua, teketeza. Mwambie Bwana rehemu, rehemu Bwana, rehemu Bwana miche na chanua izae matunda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karaba shakarabu ribo sakanda baba yeketeke likoramasaka limandokoriamasi yeketebosai ribosokorobo. Ndio, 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 hawa nzige wateketeze kwa moto kwa jina la Yesu. Wanayekula mimea wasile tena. Akili za watoto wetu zifunguliwe, wawe vichwa. Huduma ya Bwana ya kiroho ipanuliwe kwa jina la Yesu. Kakakarabashi ripoko korabasaka rindabakoshe rekesi karababa. Kataa usingizi wa kiroho, kataa usingizi wa kiroho, kataa usingizi wa kiroho kwa jina la Yesu. Bwana anasema kesheni muombe, hatujui siku wala saa adui atakayokuja. Kesheni muombe.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. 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 Badilisha tena mkono. Badilisha, nenda mbali. Tunataka nguvu ya Mungu inayotembea imguse kila mtu. Naona kuna nguvu inatembea. Naona nzige wanaondolewa kwenye shamba lako. Naona nzige wanaondolewa kwenye mimea. Naona nzige wanaondolewa kwenye afya yako. Naona nzige wanaondolewa kwenye uchumi wako. Moto umeshuka. Moto umeshuka kwa jina la Yesu. Kemea roho utasa. Kemea roho utasa. Kemea roho uvimbe. Kemea roho uvimbe kwa jina la Yesu. Kemea roho uvimbe. Kemea pepo la uvimbe kwa jina la Yesu. Kemea magonjwa ya hedhi. Kemea magonjwa ya hedhi kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu. Pepo la ulcers, vidonda vya tumbo, kemea hilo pepo kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu. Ndio. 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 Naomi Ogutu. Naomi. Ndio, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba mpaka Mungu apendezeshe maisha yako. Uite Naomi kwenye afya yako. Uite Naomi kwenye ndoa yako. Uite Naomi kwa watoto wako. Uite Naomi kwenye uchumi wako. Bwana akupendezeshe leo. Bwana apendezeshe uchumi wako. Bwana apendezeshe kazi ya mikono yako. Bwana apendezeshe ndoa yako. Bwana apendezeshe watoto wako. Popote unapoingia na kutoka, Bwana akuite Naomi kwa jina la Yesu.
Asindore rikashetereba rikandore masika ekendore masika rabaori masika karabandore masika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa upanga wa Yesu, na kata kata, na kata kata, kata kamba za mateso, kata kamba za mateso, kata kamba za mauti, kata kamba za uonevu. Haujapita mahali hapo siku nyingi, kwa jina la Yesu amekuzulia uwe mwovu usiku kwa jina la Yesu, na kata hizo kamba, shika miguu, na kata hizo kamba, shika mikono, na kata hizo kamba, shika fahamu katika jina la Yesu, na ng'oa madhabahu, na ng'oa kazi zao, na ng'oa mishahara yao kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribu kila falme na kila roho shika maisha yako asubuhi ya leo, mchana wa leo, katika jina la Yesu, ng'oa kila pando la uharibifu lowekwa kwa ajili ya watoto wako siku ya leo, na haribu, na haribu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akupendelee, mwambie Bwana akupendelee, mwambie Bwana akupendelee, mwambie Bwana nipendelee, Baba nipendelee. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 3, Baba nipendelee, Baba nipendelee, maneno ya nchi nipe Baba, mahali pazuri nipe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, usinipite Bwana. Oh Bwana, pendelea nyumba yangu, pendelea Bwana, pendelea teule, pendelea vijana, pendelea mabinti, pendelea ndoa zetu Baba, siku ya leo pendelea biashara zetu, pendelea uchumi wetu, pendelea watoto wetu wapo mashuleni, wapendelee, wapendelee Bwana, tupendelee katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mikono yetu ipake baraka. Katika jina la Yesu, miguu yetu ipake baraka. Katika jina la Yesu, tukanyage mahali ambako ni sahihi. Katika jina la Yesu. Baba, Baba, mwaka huu Bwana, Baba, mwaka huu Bwana, Baba, mwaka huu Bwana, mwaka huu wa kupanuliwa nawe Baba, tupanue Bwana, tupanue kiroho, tupanue macho yetu, panue ufahamu wetu, panua akili zetu, panua maarifa yetu, panua ndoa zetu, panua Bwana, panua huduma zetu, panua Bwana kanisa lako, panua malango haya, panua Bwana, panua kazi zetu, panua elimu zetu mwaka huu Bwana. Oh, panua, panua fahari, panua, panua Bwana, furaha inapanuka kwa jina la Yesu, amani yako hey Yesu, katika jina la Yesu. Ayekanayo inamesinda rekomenderere rebasikalinawa rekere namasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu, unasema kwetu kutatokea wafalme. Oh Bwana, kwa jina la Yesu Bwana, kwetu kutatokea wafalme, kwetu kutatokea matajiri, kwetu kutatokea washindi, kwetu kutatokea walioitwa wateule kwetu Bwana. Oh, kwenye nyumba zetu, oh, kwenye biashara zetu, oh, kwenye elimu zetu Baba, kwenye nyumba zetu kutatokea wafalme. Oh Bwana, oh, kwenye biashara kutatokea wageni, oh, kwenye biashara kutatokea matajiri. Oh Bwana, katikati ya vijana wetu kutatokea marais. Yesu, katikati yetu kutatokea wabunge. Yesu, mwaka huu Bwana, mwaka kufanikiwa, mwaka kupanuliwa, mwaka wa ajabu, mwaka wa baraka, katika jina la Yesu. Yesu, asante mwenye nguvu, asante mwenye enzi na uwezo. Nani kama wewe Bwana? Wewe ni Mungu wetu, hapana Mungu mwingine kama wewe. Nani mwenye nguvu kama zako? Nani mwenye nguvu kama Baba Yesu? Pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, Baba, kikombe chako kinafurika. Yesu, Roho Mtakatifu unafurika katikati yetu. Asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, Yesu asante. Pokea heshima na utukufu, pokea heshima na utukufu. Nani kama wewe? Katika jina la Yesu, sifa na utukufu ni zako, mamlaka na idhini yako, kweza na nguvu ni zako. Asante Bwana, tunakuinulia sifa, maana wewe unastahili, hakuna kama wewe. Shangilia Mungu wetu, haleluya. Yesu, shangilia Mungu wetu, haleluya. Yesu, wastahili peke yako Bwana, wastahili heshima na utukufu. Yesu, asante, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu, peke yako Bwana tunakushukuru. Asante Bwana Yesu. Yes. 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 Yes, Rabashika. Rimando rimakaria basi. Rikatoshe taramafi. Likana ramando rikasika. Yes, rimakoria. Neka ramanda ribasika. Rina norimando. Rabasika noria. Nani kama wewe Bwana? Uinuliwe Bwana waja katika jina la Yesu. Shangilie tena. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu, asante. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu wetu. Asante Bwana wa majeshi. Tunakushukuru Bwana. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada nzuri. Basi ninakaribisha wageni mahali hapa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kufika mahali hapa siku ya leo, basi nyosha mkono wako juu kuonyesha ishara kwamba tuko pamoja. Haleluya. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, nyosha mkono wako juu namna hii. Haleluya. Haleluya. Basi pata nafasi, sogea hapa tusalimie tu kwa majina yako na mahali ulipotoka. Yesu anakupenda na tumemwona mahali hapa. Shangazi yangu karibu. Karibu Zuhura, wewe ni shangazi yangu. Karibu kaka. Naomba mic. Naomba mic. Karibu kaka, tusalimie.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda sana.
Amen.
Namshukuru Mungu pia kusali mahali hapa na kufika mahali hapa. Yeye ndiye ameniwezesha. Kwa jina langu naitwa Lee Munisi, natokea Dodoma. Nawapenda. Mungu awabariki.
Karibu ndugu yangu. Taketi pale. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnafahamu mwanangu Fahimu. Huyu ni mtoto wa dadake na babake Fahimu. Haleluya. Kwa hiyo huyu hapa ni dadake na Fahimu. Karibu anti yangu. Anaitwa Zuhura. Anatokea Buza. Karibu sana. Haleluya. Amen. Tumeona uwepo wa Bwana. Basi mshangilie Mungu wetu kwa ajili ya wageni hawa. Amen. Wiki ijayo tuna maombi hapa. Yaanza Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Tunafunga masaa 12. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutafunga masaa 12, lakini tutakusanyika hapa kwa ajili ya mkesha. Haleluya. Haleluya. Tunakusanyika hapa kwa ajili ya mkesha. Kwa hiyo kama uko mjini kati, uko karibu na hapa, sogea, sogea mahali hapa. Wengine wako mbali, wako Mbezi, lakini wanafika mahali hapa. Hakuna umbali ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ufike karibu sana na Mungu akupe hiyo neema. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya kamati ya maendeleo ya kanisa na ujenzi, naomba kama kuna idara zinakutana, kutane kwa muda mfupi, lakini wafuatao tunakutana na kamati ya ujenzi leo mapema tu. Mama Ogutu, Mage Kiondo, Mama Kesi, Mama Dennis, Richard, wote wawili wazee wa kanisa na Richard Leiza, Gift Loda, Mama Messi, Mama Musa, Dr. Evanda, Max Kabakama, Dr. Msumbusi, Agnes Baruti, Mazengo, Mr. Pasco, Sefania Tweve, Mama Moze.
Stella Julian, Mama Sala, Sala Sangu, Mama Kurwa, Eliza Mwagama, Rehema Ng'ambi, Angel, Moses Lupindo, Mrs. Mshumbusi, Vivian, Mzee Mioya, Frank Filbert, Jane Joel, John Masele na Joshua Kisaka. Hao tunaomba tukutane kwa jambo muhimu ambalo kama Bwana amelionyesha basi tuliweke mbele yenu, afu tuone namna ya kutenda. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wema na ukuu wako. Tumekuona Mungu, hakika Bwana unatuwazia mema,